Kwa jina naitwa Mustafa Adamali, ni one of the directors of Train to Gain. Leo tunakuletea hiyo ni Train to Gain Johari Soccer Cup 2023. Lengo ni hasa kwamba ni development ya youth soccer, na pia sisi tunataka mpira ichezwe, watu wa enjoy, na tunatangaza pia Train to Gain Soccer Academy. Tuna academy ya watoto kuanzia miaka 4 kuendelea mpaka miaka 16. So tunashukuru sana kwa wote ambayo wametusupport, the sponsors, especially Johari ambayo is our main sponsor. Kuna sponsors zingine, wote tunawashukuru sana na tunaomba kwamba hizi tournaments iendelee, watu wapate fursa ya kucheza na wa enjoy football.
Kwa majina naitwa Lonex Yakuti Katiti, ni head coach wa Train to Gain Soccer Academy. Kuhusu mashindano ya Johari Cup 2023, kwanza tunashukuru mashindano yameanza vizuri, hamasa imekuwa kubwa na yanaendelea vizuri. Kikubwa lengo la mashindano ni kutangaza taasisi yetu ya Train to Gain ambayo ina michezo zaidi ya soka. Tuna swimming pool, tuna karate, tuna kickboxing, tuna robotics, lakini pia kutoa fursa kwa wadau ambao tunashirikiana nao kuhusiana na michezo tofauti. Kwa hii ni fursa kwa wadau wote, kwa sababu nje ya academy pia uwanja wetu tunaukodisha kwa watu wazima ambao ndio tumewaandalia mashindano haya. At least kwa mwaka wawe wanaonyesha yale mazoezi wanaofanya kila siku, basi yanatija kwa kushiriki mashindano. Hilo ndio lengo kubwa. Lakini pia tunajitangaza kama nilivyosema awali, tunahitaji watoto. Hii ni academy, lengo lake ni kukuza vipaji vya watoto, na watoto tunaowahitaji sio watoto wa aina moja, mtoto yoyote kutoka sehemu yoyote kuanzia umri wa miaka 4 mpaka miaka 16. Lengo ni lile lile, kuwapa fursa watoto waendelee waishi kwenye ndoto zao.
Jina naitwa Kasim Mwinyi, ni mchezaji wa timu ya Wakanda FC. Mashindano tumeyapokea kwa kujipanga na naahidi makubwa katika timu yetu, hatutaangusha na kombe tutachukua pia.
Mchezo ulikuwaje kwa ujumla?
Na mchezo ni mgumu, hamna mechi rahisi siku zote katika mashindano. Lazima umwangalie kwanza mpinzani kaja vipi na jinsi na yeye alivyojiandaa. Mchezo ulikuwa fresh kabisa na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kushinda goli 2-0. Nimefurahi sana.
Mashindano hayo unaonaje kwa fursa ambayo mnapata nyinyi vijana katika mashindano kama haya?
Mashindano ni mazuri, kikubwa kama mchezaji kujiandaa vizuri, kwa sababu kila mashindano hayaji kama unavyotarajia. Kuna changamoto nyingi zitakazotokea zitakufanya mchezaji uzikumbane nazo. Hicho ndio kikubwa, utakao jiandae tu na mashindano.
Malengo yako kama mchezaji ni yapi kupitia katika mashindano haya?
Ni kufika mbali. Mimi kama mimi na timu yangu uweze kuchukua ubingwa. Tunashukuru.
Kwa jina naitwa Aliazka Kaderbai, nacheza kwa ajili ya timu ya Hunters FC. Ni timu ya marafiki ambayo tunacheza kila wiki hapo Train to Gain. Lakini kuhusiana na mashindano hayo ni mazuri sana kwa sababu inaleta watu wa madhehebu wote kutoka kwa pamoja. Utaona watu wa kila rangi, watu wa kila umri, watu wa kila aina wapo. Kwa hiyo ni nzuri sana, tunashukuru watu wa Train to Gain wameorganize hiyo na inatufanyisha tupate burudani. Pamoja na hiyo tunajua kupata tumefika wapi kitanzania katika level ya kucheza mpira. Kwa hiyo ni vitu vizuri sana na yaendelee kila mara. Kucheza tumecheza gemu moja jana, lakini unajua sisi ni watu ambao tunacheza kwa wiki mara moja, sio kila siku. Kwa hiyo tumeona vizuri, tumeweza kucompete na timu ambazo inacheza kila siku, lakini pamoja na tunaweza kucompete na watu wengine pia. Kwa ni kitu kizuri sana ambayo tumegundua jana.
Timu yako unaionaje, itatoa ubingwa?
Inshallah tunaomba na mwisho wa siku hiyo ndo tumekuja kuifuata, lakini tutafurahi pale tutakapofika, lakini tunajua shindani mwisho wa siku atakuwa ndo timu bora katika Hiyo mashindano.
Mimi ni mwalimu wa Wakanda FC, naitwa Yusuf Shifta. Kimchezo ulikuwa mzuri, mchezo wote ulikuwa mzuri, ulikuwa wa kimbinu. Tumepata matokeo alhamdulillah, wachezaji wangu wamefanya vizuri, na malengo katika mashindano haya ni kuchukua ubingwa, ni kufika mbali zaidi ya hapa ambapo tulipoanzia. Ila mashindano mazuri, timu zote zimejiandaa. Kwa hiyo na uhakika kila mechi haitakuwa rahisi kwa upande wetu au upande wa wapinzani. Kwa kila game itakuwa ngumu na itakuwa nzuri kwa upande wetu na wapinzani pia.
Mnapanga kutumia mashindano haya kwa namna ipi Wakanda FC?
Kwetu sisi kila mashindano inakuwa ni chachu na kujitangaza kiujumla kwa vijana wangu na baadhi ya watu wengine. Kwa hiyo katika kila mashindano mimi napenda kutumia fursa mimi na vijana wangu kwa ujumla. Kwa hiyo mwisho wa siku maana yake wao watakuwa wanajitangaza hapa kukutana na watu tofauti tofauti na kutafuta soko lao kimpira kiujumla, ni kutoka mbali na hapa walipofikia sasa hivi.